Inakuwaje wanangu wa nguvu wa Cawabe Media, usio bana? So hapa tuko na Dogo Paten, tunapiga mawili matatu, ni aje?
Fresh kaka.
Shwari?
Namshukuru Mungu.
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Za long time kidogo.
Mungu mwema.
Naona maendeleo si haba.
Yeah, tunapambana.
Ndio.
Yeah.
Nataka nipate kitu kimoja kutoka kwako baada ya kuachia ile ngoma ya kwanza na Zuchu, ngoma ambayo imekutambulisha mjini. Tunajua kwamba huko nyuma uliachia magoma kadhaa, lakini ile ngoma ambayo imekubastisha mjini, nadhani kulikuwa na pressure kubwa sana kutoka kwa mashabiki na vitu kama hivyo kwamba Dogo Paten atakujaje. Kwanza ile pressure uliokuwa unaipata wewe ilikuwa inakujengea picha aina gani?
Sikuwa na pressure yoyote. Yeah.
Ndio. Na zile story kwamba Dogo Paten kamshirikisha Zuchu, tunahitaji kumuona sasa hivi anatoa ngoma mpya na vitu kama hivyo. Zile story ambazo zilikuwa zinaendelea mitandaoni zilikuwa hazikupi kitu chochote ambacho hazikupi motisha yoyote?
Hakuna, hata kama zikinipa pressure ndio inasaidia nini yani nikiwa na pressure. Kwa hiyo nilikuwa normal tu kawaida.
Ndio.
Nawaza tu na kuachia nyimbo nyingine, napanga mipango yangu. Yeah.
Ndio. Sawa, umeachia ile ngoma ni takriban kama mwezi wa 4 hivi na sasa hivi tuko mwezi wa 7. Ni kitu gani ambacho umejifunza kwenye hili game tokea pale ambapo ulivyoachia ile ngoma mpaka time hii hapa?
Kwenye game unajua mara nyingi ni kuwa na misingi mizuri tu, au sio bwana?
Ndio.
Kuishi na watu vizuri kwa sababu wapo ambao ni mabrother, au sio bwana? Wanataka wewe ushuke na upo nao kwenye industry, au sio bwana?
Ndio.
Yaani wenyewe ukitoa ukiwa na ngoma hiti kama vile wewe ni adui yake tayari. Kwa hiyo watu kama hao inabidi kuishi nao kwa akili. Kwa hiyo napambana hivyo hivyo, Mungu anasaidia ili mradi tutunze familia zetu, mama zetu, au sio? Ndugu zetu tuwatunze, napambana.
Ndio. Sawa. Tukija kwenye project mpya hii hapa, ungewezaje? Mimi nataka kwanza nipate idea ilikuwaje mpaka ukasema ngoja nije na ungewezaje?
Yeah, mara nyingi unajua nyimbo yoyote unayoiona mtaani ikiwa na ujumbe wote basi ni maisha ambayo watu wanaishi. Japokuwa sio mimi, sijajizungumzia mimi, ila kuna watu wanaishi. Kwa hiyo ni idea imetoka mtaani, nimeiwasilisha katika jamii.
Ndio.
Yeah.
Ndio, na nataka nifahamu hapa kitu kimoja hivi. Nyimbo ina takriban kama dakika kadhaa hivi, ukisikiliza mule ndani, yes, watu wameikubali na vitu kama hivyo. Ile hizi comment ambazo unazopata kutoka kwa mashabiki kwamba Dogo Paten umeua, wewe na kujengaje kama msanii?
Unajua kuna mawili sasa, kuna mwingine anakupa ili ulewe, ushuke, yani inabidi tuishi nao wanavyotaka wao, au sio bwana? Yaani kuna mwingine anakusifia ili ujione wewe king, au sio bwana? Sasa na mimi siwezi nikajiona king.
Ndio.
Na kuna mwingine anakusifia kutoka moyoni kabisa, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo hapo design hiyo. Kwa hiyo nashukuru niko na comment kama inafurahi, ila silewi.
Kuna katika zile comment ambazo zimetolewa na watu, kuna namna comment yoyote ile ilikuweka vibaya, ni kwamba ukajisikia vibaya?
Zipo nyingi tu.
Kama unaweza ukaikumbuka ambayo inasema labda inasemaje?
Hamna, sasa ningesema ila zipo nyingi tu, unahisi kabisa, sasa itakuwaje?
Ndio.
Kama hadi na hii, unajua mpaka mtu anatoa nyimbo, unajua msanii yote anatoa nyimbo lazima ina nyimbo nyingi studio. Alafu katika zile nyimbo nyingi studio umechagua moja kuiamini ndio unaitoa, alafu mtu anakuja na kukatisha tamaa. Unasema sasa kama nimeiamini hizi za nyuma je inakuwaje?
Ndio.
Kwa hiyo ukisikiliza maneno ya watu mara nyingi ya lazima umie.
Ndio. Sawa, nataka nifahamu kitu kimoja hivi. Nyuma hapo umetoa ile ngoma ya Fund, tunaona nguvu kubwa pia ya Bibi Zuchu ambayo iliyotumika mpaka goma likatoka na vitu kama hivyo. Kwenye hii ngoma Zuchu kahusika kwa namna yoyote, labda kutoa support ama kutoa idea ya ngoma na vitu kama hivyo?
Yeah, naweza kusema kwa support kwa sababu siwezi nikatoa kitu bila yeye kumshirikisha.
Ndio.
Kwa sababu wenyewe msingi nijua bila yeye, kwa sababu kila kitu lazima nimshirikishe.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Sawa, na the way baada ya kuirekodi ile audio labda ukampelekea ukamsikilizisha kwamba dada, audio hii hapa tayari sikiliza.
Yeah, nilimsikilizisha.
Ndio. Ndio. Kuna kipande ambacho kilirekebishwa ama ni ilipita 100%?
Yeah, lazima urekebishe. Lazima urekebishe.
Ndio.
Yeah.
Kilipunguzwa, kiliongezwa ama kilifanya?
Yeah, kiliboreshwa tu, kipunguzwa, kiliboreshwa.
Ndio. Ndio. Sawa, kwenye hili hapa unawaambiaje mashabiki zako ambao wanaokutazama mpaka time hii hapa, kwa sababu sasa hivi umekuwa ni moja kati ya artist ambaye unatishia zaidi kwenye hili goma ambalo umelitoa, unawaahidi nini mashabiki kwenye kazi zingine ambazo unakuja nazo?
Yeah, kwanza mimi siwezi nikaahidi kwa sababu unaweza ukaahidi afu ukaonekana muongo, au sio bwana? Ila ategemee tu mazuri kutoka kwangu kwa sababu vitu viko vingi, Mimi na imani ni vizuri, sasa sijui watavipokeaje.
Ndio.
Kwa hiyo ngoma zipo nyingi, sasa hivi ni back to back, hatuchelewi tena. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi.
Mpango wote wa kuja na project ya EP ama album upo?
Hapana, hapana. Nisiwadanganye, mimi sio muongo, nisiwadanganye. Hamna EP wala nini. Yeah.
Kwa nini?
Labda nitoe nyimbo moja, nyingine bwana si track wa enjoy. Yeah.
Yes, lakini mimi nataka nifahamu kitu kimoja hivi. Kipindi ambapo nyimbo ndo inataka kutoka and then baadaye tukaona ikaja kutoka, tunaona pia Niffer alikuwa na post post nini, watu wakawa wanajiuliza kwamba hata ukipita pale kwenye comment naona umeziona hizo hayo maoni kwamba najiuliza Niffer ndo meneja ama ni aje?
Hapana, unajua Niffer kabla hata ya Fande ni sister yangu ambaye ni katika watu walio wananisupport 100 ni Niffer, au sio bwana? Kwa hiyo labda alikuwa hajajitokeza kama vile kwa kupost na nini, watu walikuwa hamjui, ila mi ni mtu ambaye anisupport na ananipa support kubwa sana. Yeah.
Na kuna story kidogo nyuma hapo hapo kwenye management kidogo ilitokea siku za hivi karibuni juu ya Badloso, alizungumza kwamba akasema kwamba time yapo umemkataa sio meneja wako, vitu kama hivyo. Nataka tupate maoni yako ama tupate utie solution juu ya hile. Wewe na Badloso imekuwaje?
Unajua kwanza mimi sijakuwa na manager, au sio bwana? Badloso ni brother ambaye nimekuwa nikiishi naye, au sio, katika shida na raha, au sio bwana? Ila kuna stage ambayo ukifikia mimi sitokuwa na wewe tena. Sio kwa ugomvi, sio kwa nini, au sio bwana? Ila katika ile ile stage ambayo imefika mimi sitokuwa na wewe, wewe ndo na mimi ninadharau, au sio? Kwa sababu kuna kipindi nafika mimi nasafiri naenda mkoani, nikirudi nimechoka, nahitaji nipumzike. Kwa muda wa kutoka toka ile one time unakuwa sina tofauti na zamani, mambo yanakuwa yanabadilika. Nilivyoona kaongea vile ni hali ya ubinadamu, au sio bwana? Binadamu wote lazima ongee vile, ila mimi nilifurahi kwa kuwa kaongea vile, katoa maoni mwake fresh. Tunaishi, ila sina ugomvi naye.
Kwenye tasnia hii ya muziki umejifunza kuwa na roho nzuri ama kuwa na roho mbaya?
Swali lako gumu sana kwa sababu kiboko. Mimi I say, sijui ukisema na roho nzuri unajisifia, yani siwezi nikajibu chochote kwenye hilo swali. Yeah.
Sawa, na kwenye roho mbaya?
Siwezi nikajibu, ndio hilo swali moja limebeba maswali yote mawili, jibu moja.
Sawa. Sawa. Tukifinalize, tukimalizia na ili hapa la mwisho kabisa. Umetokea kwenye video ya Marioo pamoja inaitwa Hahaha, lakini mashabiki wamefurahi kuwaona mkiwa pamoja, mmeunganishwa na vitu kama hivyo. Nadhani uliulizwa hapo jana, sitaki kwenda sana huko. Mimi nataka nipate ili hapa ili kipindi ambapo kabla video yenyewe haijatoka kulikuwa na tetesi kwamba Marioo amefanya kazi na hawa madogo wawili. Na tunakumbuka vizuri nyuma kidogo aliahidi kwamba atafanya kazi na nyinyi. Je, ni kweli?
Kuhusu mwingine sijui, ila mimi nina kazi na Marioo. Yeah. Nadhani mwenyewe ali perform eh. Yeah, kuna show ali perform ila soon inatoka. Yeah.
Na zile tetesi kwamba kuna jamaa alikuwa anasema kwamba umechukua nyimbo yake iwe deluxe, ni kweli?
Hapo wengi. Hapo wengi.
Kwa hiyo unaambia nini?
Unajua jina lake mimi sijachukua nyimbo yake. Ile nyimbo tumeimba tu watatu.
Watatu.
Kwa hiyo na mimi na mwanasheria wangu, au sio bwana? Yeah. Nilichoambiwa ni kwamba mimi itakuwa ni dhambi nikiimba kipande cha Dilaki kwenye nyimbo nyingine, ndio dhambi. Ila nikiimba kipande changu ambacho nilikiimba mule na nilikiandika mwenyewe sio dhambi. Kwa hiyo mimi niliimba kitu ambacho nilichokiimba. Kwa hiyo sidhani kama kuna kesi yoyote hapo.
Tumalizie na mstari wa ungewezaje hapa.
Juu ya dari nilipanda nilishuka, kama sina nilikopa, yote nilifanya ni ya kumridhisha, sikujali kuchoka ila pata nachotaka. Mama ya Rabbi Mola, leo nadhalilika, nadhalilika. Kuna muda napanda subiani, kuna muda napanda makata, kuna muda ananikosea ananikaripia na najishusha, kuna muda hata tukiwa ndani ananinyima kile ninachotaka, ananifanya nalipata penzi kwa kubaka. Nimevumilia mengi nini kwenye mapenzi, ila swala la kuchiti ndo lilonitoa machozi. Wewe hapo sasa ungewezaje?
Ungewezaje? Noma sana. Eh bana, ilikuwa ni exclusive interview na Mdogo Paten, au sio bana? So time hii hapa goma ambayo ilikuwa hewani ni Ungewezaje. So fanya kustream kwenye mitandao yake ya kijamii kuanzia YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify, kote huko anapatikana Dogo Paten, and then pale ukienda andika Ungewezaje, utakuwa umetisha sana. On the microphone Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri and